Naam, ikiwa ni saa 9 ya tuko saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira ya Afrika ya Mashariki, na hii ni Baraka1 TV ambao unasikiza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP, ambaye niko na kurushia haya matangazo. Ni kwamba karibuni sana na tunashukuru kwa Kizabe Ayeba kutoka USA, Jide Kizenga Tembele, Shaban Selema the only one king kutoka USA, kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. M23 Alliance Kongo pamoja na RDF wanafikia sasa kubaya, wanaanza kuwalazimisha raia mwenye hataki anahama mji. Kama hutaki kuwasikiliza basi wewe huna budi ya kuhama mji, unatakiwa uhame mji, uachie wao uzisha, kisha uache wao waende kama aufuate masharti ya M23. Haya yamefanyika wapi? Yamefanyika ndani ya jiji la Bukavu. Na pia ndugu zangu, nitawaonesheni kitu kimoja. Kuna ndugu yetu mwanaripota wetu ambaye yuko Bukavu na yuko naandamana na hawa jamaa. Nafikiri unaona hizo picha hapo. Hao ni jamaa ambao wako wanamtafuta kwamba wanataka waweze kuondoa maisha yake. So hili swala tutakuja kulijadili kwa mida hii ya saa 9. Naam, ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. So like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Kumbuka pia Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo unaona hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na pia tembelea B1 TV Channel 2 ambako utakutana na matukio mengine yanayozidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Namuona Asimu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ankis Kandeki kutoka UK, Dafeza kutoka UK, Biondo Kilamba Mawe kutoka USA, Dalaitesha kutoka USA, mzee wa state ya Maine from USA, Ramakay from South Africa, Mohamed Papi Rajab from South Africa, Dieudonné Butoto from USA, big up sana bro. Jacques Bahati, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Emmanuel Mwang'ombe, Elisha Nairobi Kenya, pamoja na Hassan Ramadhan, wote hawa wakiwa kunasikiliza Baraka1 TV. Tuanze na hili swala kwanza kabla ya kuzungumza masuala ya M23 kuwalazimisha watu waweze kukimbia jiji la Bukavu na maeneo mengine yote ambayo wanashikilia. Kuna hawa watu hapa. Hawa jamaa ni watu ambao wamepewa kazi ya kuweza kumtafuta ndugu yetu ambaye ni mwanaripota wetu wa masuala mbalimbali yanazidi kuendelea ndani ya jiji la Bukavu. Unajua B1 TV tuko kila sehemu. Sasa wametuma picha ya watu takriban watatu hivi mpaka kufika wanne. Ni timu kubwa ya watu vijana ambao wanapewa hii tenda ya kumtafuta ndugu yetu ili waweze kuondoa maisha yake. Sasa nachukua nafasi hii ili kuweza kuzungumzia hili swala na kuonyesha jamii ya kimataifa pamoja na ndugu zetu wa Bukavu kwamba jamani, watu wetu wako wanafuatiliwa na magaidi wa M23. Kwa hiyo tunahitajika sisi tuweze kuwa makini kwa ajili ya kuwasaidia, kuwalinda kutokana na haya ambayo yako yanajaribu kufanyika kwa magaidi wa M23, kuwatafuta watu ambao wako wana resist dhidi yao. Na wanakuja kufuatiliwa na wanani? Ukiangalia hizi picha za hawa jamaa sio kwamba ni Wanyarwanda wala ni wanani, hawa ni Wakongomani kabisa, unaona? Lakini hawa ndio wako wanaingia katika mchezo wa kuwatafuta Wakongomani wenzao. Unaona, ndio hili ndugu zangu ambayo nilitaka nigusie hii pointi hapa, kwamba adui yuko anatumia watoto wa ndani ya nyumba kuweza kuangamiza watoto wengine wa ndani ya nyumba. Hebu fikiria, unapewa pesa ngapi ama mnapewa pesa ngapi ili muweze kutafuta maisha ya ndugu yenu mkongomani mwenzenu muweze kuyaondoa. Hata kama tuseme kwamba mnapewa dola 1000, $1000, avec $1000 itawafanyia nini? Mko watu wanne, mtagawa, kila mtu atachukua 250 250. Hiyo 250 utafanyia nini? Utakula siku ngapi? Hata in semaine haitaenea. Lakini unakula pesa ambazo huko konseki ulitoa maisha ya mtu, ulimwaga damu ya mtu, ya mkongomani mwenzako juu ya dola 250. Unasahau kwamba yule mtu ana familia, ana mke, ana watoto na ana jamii ambayo inamtegemea. Lakini unaenda complice na M23, unaenda kutoa maisha ya ndugu yako bure bure tu. Unaona? Mnasahau kwamba hawa jamaa hawatakaa, wako wanaondoka. Sawa? Makosa ambayo mko mnafanya kesho yatakuja kuwarudieni, mtaweka sura zenu wapi? Ndio maana ndugu zangu Wakongomani wenzangu wote ambao wako wanashirikiana na M23 na wanatumika kwa ajili ya kuwachongea wengine, kuwaonyesha njia kwamba hapa ndo kona fulani, hapa ndo anapita hapa, huyu ndo hivi ndo hivi. Jamani, tuache huo mchezo, ni mchezo mchafu. Unaona? Huo ni mchezo mchafu kwa sababu hautatufalia kitu, utatuletea shida tu huko mbeleni. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu ndio hivyo, hawa ni wahalifu ambao wanashirikiana na M23 na wanataka kuweza kuyatoa maisha ya ndugu yetu ambaye yuko na ripoti matukio mbalimbali ya Baraka1 TV kutoka ndani ya jiji la Bukavu. Na jambo jingine ni hili la wananchi kuambiwa kwamba waweze kuhama Bukavu. Magaidi wa M23 wamekuja moto kweli kweli. Wanalazimisha wananchi wahame Bukavu. Kama unajua kwamba wewe hautaki kufuata masharti yao, hautaki kuwasikiliza ambacho wanasema, uhame Bukavu. Mmoja kati ya watu wetu ambao wako Bukavu wameweza kukumbana na haya matukio. Sawa? Ni mtu ambaye ana uwezo wake, anapangisha. Sasa hivyo M23 wanawapangia mipango mipya ya wao kuishi, ya kulipa kodi ya makazi. Hizo ambacho kilikuwa hakifanyiki zamani. Sawa? Ndio ile tulisema jana kwamba wao ndio wanakuja sasa kuanza kuwalazimisha watu kodi za ajabu ajabu ambazo watu walikuwa hawazilipi. Kisha wanasema kwamba wako wanakuja kukomboa. Wanakuja kukomboa wananchi. Sawa? Wakati wao wanawekea wananchi kodi za ajabu ajabu. Unaona? Bukavu mzima watu wako wanalalamika, watu wako wanateseka kila kukicha. Watu wanalia kila kukicha, ushuru unapanda wa hali ya juu. Unaona? M23 wanalazimisha watu kukimbia majumbani kwao. Wanasema kama unaona kwamba hautafuata masharti yao, hautafuata vile ambavyo wao wanataka kuishi, basi uzisha nyumba yako na ukimbie uende. Kinyarwanda itakuwa ni lugha ambayo itakuwa inazungumzika Mkongo, ukubali ukatae, Kinyarwanda kitakuwa kinazungumzika. Hii ni moja kati ya mipango yao. Waliandaa vita hii tokea miaka ya 90 na hivyo kuweza kukamata Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini ilikuwa ni mipango yao ya tokea miaka mingi na hawatarudia kamwe. Hii ni maneno yao ambayo wao wako wanazungumza mara kwa mara kwamba mpaka Yesu arudie wao hawatatoka. Washaingia ndio hivyo, hawatatoka. Sasa tunajiuliza hawatatoka, wataishi na kina nani? Tabia zao hizi hizi ndio uishi nao. Kama hauko Mnyarwanda jua kwamba hautakuwa na favor. Unaona? Si tuliongea jana na mtu wetu wa Goma. Kama hauko Rwanda, hauko Mtusi, ujue hauna favor yote. Kisha mwangalie sasa ndugu zangu. Ni watu wangapi hawa jamaa? Ni watu wangapi ndio wako wanaongoza? Kisha kama hauko wa ile namna yao, ujue unaisha hata kwa upande wa justice. Sasa utakuwa na probleme na huyu jamaa, mnaenda kuparke. Kuta magistrat ni wao, procureur ni wao. Ujue kwamba wewe uko. Ndio maana yeyote mwenye anashirikiana nao jamaa kwa sasa hivi, kesho mtakuja mtalia sana. Mtalia sana na kusaga meno. Ni lazima tuevite hao jamaa kuendelea. Hebu tusikie ujumbe kutoka Bukavu.
Point yabo ya pili banasema ke banakuya ata Yesu aokoke ata make abatarudiaka mpaka siku Yesu atarudiaka, make biko na sie milele milele, amina. Make tujikaze tubaelewe abo abiko Banyarwanda, biko Bakongomani, biko Munyarwanda juu banasema lugha ya Banyarwanda, me abiko Banyarwanda. Balenza préparer guerre depuis 1990. Tupende tusipopenda, na point yabo ya nguvu mwenye anapenda tu mwana jijua hii siku hii ya kama hata heshimia maordre zabo zebiko namo wala ile ma imposition yabo wala macritères zabo zebiko nazo, auzishe nyumba ahame ende mwinchi ingine. Njo condition yabo ya pili. Ya tatu banasema mwenye kona bajene bagarçon baine batatu batano atoshe bawili mubusoda bende ku arme. Make gisi mimi niko bagarçon mbili hapa Jordan na Joseph nipande umoya wala hata bote upende usipopenda batababeba tu. Poye yabo ya tatu ile si ba manyumba, sie ba manyumba betuko na manyumba. Kama uko na niveau tatu, ile niveau tatu yote iko na balocataire kila niveau taxi. Mie kwanza hapa si niko niveau tatu, kila niveau $5 $5 $5 par mois, par mois $15 par nalipia kwa nyumba $15 par mois. Kisha gisi niko na locataire kule chini, locataire anatia mwezi moja makuta mwile mwezi moja make locataire mimi napasha kwa namlipia kila fin du mois, apare kwa kulipia nyumba kila fin du mois $10. Make hapa kisi niko locataire moja, chaque fin du mois napasha fikisha ku M23 $25 par mois. Na kama mimi nashinda nianze uzisha nyumba hii saa hii. Njo habari ile. Point ine njo bekuwa nayo. Batu bekuwa poser ma question bakusema nini nani bya makazi, banasema si peke tu créer makazi nyete ingiza franga na tuite Kinshasa batutumie mama kutetu zile zilendamo makonte kaiko vile tutakufa tu na njala huko. Abo abatatoka na batafonce mpaka Kinshasa.
Naam, hayo ndiyo yako yanajiri na ndio ambayo yameweza kuendelea kwa maeneo ya Bukavu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tukutane majira ya saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi.